Pre-season tour zile ambazo tumeona Simba wameelekea Misri na Yanga kulikuwa kuna tetesi kwamba wangeelekea Uturuki huko, lakini kuna taarifa zimetokea kwamba wanabaki hapa hapa.
Ndio. Wanabaki hapa hapa Dar es Salaam, na kwa bahati mbaya, unajua Dina, ukizungumzia pre-season tour, tour inahusisha kusafiri kwenye eneo zaidi ya moja.
Ndo tour hiyo.
Ndio tour, kwa sababu tour ukitoka Dar es Salaam umeenda Kaliua na ukasema tour, hiyo sio tour, hiyo ni visiting tu ambayo umefanya. Tour lazima iwe sehemu zaidi ya moja ambayo unakwenda. Kwa hiyo Yanga wanasema kwenye pre-season yao wao watabakia Dar es Salaam, AVIC Town, na to me haiwezi kuendelea kuwa ni pre-season tour, kwa sababu wanachokifanya Yanga sio tour. Wanaenda kufanya labda pre-season camp,
Watakuwa wakifanya nini wakati wako AVIC Town?
wanaenda kutrain, kuwaleta wachezaji wao, kuanza kufanya maandalizi ya kiufundi kuelekea kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Okay.
Lakini kabla ya ligi kwenda kuanza, kutakuwa kuna ngao ya jamii. Kuna mechi ambayo itapigwa Agosti 13 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo maandalizi ya kuelekea mchezo huo na ligi kwa ujumla ndio ambayo watayafanya. Ndio maana nikasema hii ya Yanga haitoitwa pre-season tour, itakuwa tu ni pre-season camp ambayo wanaenda kukutana pale.
Si hamna tour tena, maana yake hamna tour.
Tour imeshayeyuka kama ambavyo tulisikia. Safari ya Uturuki
Sababu inaweza ikawa nini?
pengine ni mipango, kwa sababu kumekuwa kuna maneno yanazungumzwa mtaani kwamba hakuna fedha, kitu ambacho siamini kama ni kweli, kwa sababu Yanga wanaiendesha timu yao kwa kufuata taratibu zote. Watu wanalipwa mishahara kwa wakati, posho zinalipwa,
Au uwekezaji wa kununua wachezaji.
kwamba umewagharimu. Unajua, anayewanunua wachezaji Yanga sio Yanga kama club, nyuma yuko GSM. Tumekuwa tukizungumza hili mara nyingi sana. Simba, Yanga hawana fedha wao kama vilabu kuweza kuinkaa hizo kosti zote, lakini nyuma yuko GSM ambaye anasupport kila kitu.
Oh.
Kwa hiyo angetaka hiyo tour kwenda kufanyika, I'm sure GSM angewapeleka.
Ambaye ndo angelipia itua sasa. Ila wangeenjoy jamani, Uturuki kuna raha zake kule.
Kwa hiyo endelee kubakia hapa hapa kambini.
Wangefanya mashopping, wange refresh mind, afya ya akili kidogo ya wachezaji nao kuna wakati inatakiwa
Ukirudi unakuwa mpya yani.
unakuwa mpya. Mashopping jamani, kuna mtu mmoja ananiambia alijiandaa na mashopping.
Nakuwa nataka kwenda Uturuki, basi tukutane hapo Kinondoni yani, au Kimbiji, kwa sababu kambi iko Kimbiji pale.
Uturuki. Basi.